Kwa kuanzisha mfumo wa kutoa huduma za pamoja za utalii nchini ambao umesaidia pia kuongeza ukusanyaji wa mapato ya wizara. Mwaka 2017-18 mlikusanya shilingi chache zaidi ukilinganisha na zile mlizozikusanya katika mwaka uliofuata baada ya kuboresha namna ya ukusanyaji ambao mlikusanya zaidi ya bilioni 219.5. Lakini nimeambiwa pia hadi kufikia mwezi Machi 2019 tayari mlikuwa mmeshakusanya shilingi bilioni 501 tofauti na yale mliokuwa mmekadiria. Kwa hiyo mmeshakusanya zaidi ya 80%. Nawapongeza sana. Katika hilo pia napenda nitumie fursa hii kuwakaribisha wawekezaji, na nashukuru mliokuja hapa na wafanyabiashara wa hapa nchini kutoka nje na ndani ya nchi kuwekeza kwenye sekta ya utalii nchini. Kama nilivyosema, nchi yetu ina vivutio vingi sana. Hata hapa Burigi Chato kuna fursa nyingi za uwekezaji, na hasa kwa kuwa ipo karibu kabisa na Ziwa Victoria na iko karibu na Mto Kagera na pia hifadhi jirani ya Ikagera nchini Rwanda. Lakini pia hifadhi hii ni special. Hapa kuna hifadhi, lakini ukiangalia tu mkono wa kulia kuna Rubondo National Park, ambapo ukitoka pale Mganza kwenda Rubondo National Park ni pafupi sana, ni dakika 5 au dakika ngapi? Dakika ngapi? Dakika 7 unaingia Rubondo, ambapo kuna ndege wa kila aina wanaotoka maeneo mbalimbali duniani. Kuna mamba, kuna tembo na kadhalika na kadhalika. Ndugu zangu, nahimiza pia wizara kuendelea kuhamasisha utalii wa ndani kama alivyozungumza Mheshimiwa mwenyekiti wa chama. Msijikite tu katika kuwavutia watalii kutoka nje. Wahamasisheni pia Watanzania, ikiwemo kwa kuweka gharama nafuu. Napenda pia kuwasihi Watanzania wenzangu tujijengee utamaduni wa kutembelea vivutio vyetu vya utalii, hususan vilivyopo karibu na maeneo yetu. Lakini pia nawahamasisha Watanzania kuanzisha hifadhi zenu ndogo ndogo, wanaziita zoo au ranches, za kufuga wanyamapori. Wenzetu Afrika ya Kusini wanafanya hiyo sana na inawaingizia mapato. Na mimi nafikiria hilo pia, ila nitafuga wale wanyama ambao ni wapole wapole, msije nikajikuta nimekuwa kitoweo humo humo ndani. Kwa hiyo tuwahamasishe wananchi wetu, na wizara muangalie taratibu za kuhakikisha gharama kwa wazawa zinakuwa chache. Lakini pia, na hili nalo lazima nilizungumze, nilipokuwa nikimuuliza waziri hapa kwamba hawa wananchi leo tunakuja kuzindua hifadhi ya wanyama, mule kuna wanyama. Wamasai wakifuga ng'ombe huwa wanawara ng'ombe, angalau wanabakiza wengine. Wasukuma ukichunga ng'ombe lazima angalau siku nyingine ule kidogo. Wakuria hawa akina Waitara lazima kichuli kitengenezwe kutokana na hizo nyama. Nikawa najiuliza, ninyi hapa hawa wananchi wamekaa, wanyama hawa wamewatunza, leo vipi watakula nyama angalau hata mara moja? Wakaniambia mmewapa mbogo wangapi? Mbogo watano. Sasa nitaona kama kweli huyo mbogo tutawala pale wachinjwe hapa. Hata jamani, mmepata nyama za mbogo? Wewe ulichelewa labda nkoi. Lakini nimeambiwa hivyo. Kwa hiyo baada ya mkutano huu nina uhakika watu mtapata hizo nyama. Lakini hizi nyama ni za leo tu. Isije sasa ikawa mazoea kila mtu ukipata saliva zako na wayobo na kakalia kanyama uingira mongwe no mongwe iporu. Hapana. Tunataka hawa wanyama tuwatunze wawe wengi. Lakini hata kwa kwenu Wizara ya Maliasili, ninafahamu vijana hawa na watumishi wa Wizara ya Maliasili wanafanya kazi nzuri, Lakini inawezekana hii kazi nzuri hawafaidi sana, kwa sababu hamtoaji ofa hata siku moja. Angalau hawa vijana nao wale hata nyama anayemtunza. Kama kuna swala la kubadilisha sheria, mbadilishe. Huwezi ukawa unachunga tu, unawalinda tu, unamuona pale swala, hata huwezi ukaruhusiwa kula nyama ya swala hata siku moja. Huu nao ni ufugaji mbaya. Ni lazima tujiwekee mikakati. Na mimi nataka nizungumze kwa dhati kabisa bila unafiki. Ukienda Kenya kuna hoteli moja ambao wanauza wanyama pori. Ni kibali kimetolewa. Sasa kwa nini waziri usiziangalie katika regulation zako? Angalau katika kipindi hata kama ni baada ya miezi miwili au hata miezi mitatu, ili kusudi msiwashambulie ninyi wanyama mkawamaliza kule kule. Mnapanga angalau siku moja ya sherehe ya kula mavuno yenu.